Jamani, namtafuta mshindi wa kwenye ile Nani Zaidi. Namtafuta mshindi. Ha? Kumbe Shakabuga nimempita hapa amesimama. Do, hatari sana. Nimejaribu kukimbizana na ile kasi ambayo anayo msemaji wa Simba sasa hivi Ahmed Ally kwenye Nani Zaidi. Nimekimbia kuanzia kule. Unaona nyuma kule? Nimekimbia kuanzia kule lakini bado sijampata. Najaribu pia kumtafuta tafuta Haji Sunday Manara kwa upande wake yuko wapi na wanayanga kwenye Nani Zaidi. Simuoni bana, simuoni. Amekaa kule juu. Eti Asha Kabuga. Ni utani tu. Ukiangalia kwa sasa hivi kama unafuatilia mchakato wa Nani Zaidi kupitia shindano ambalo linashindanishwa live kabisa, utaweza kuona nani ambaye yuko mbele. Simba wako mbele kweli kweli, unaweza kusema hata zaidi ya 50% Mpaka sasa hivi Simba wameshafikisha milioni 100 na zaidi, Yanga wao wakiwa na kiasi cha pesa chenye thamani ya shilingi milioni 49 mpaka kufikia hivi sasa. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo ile distance ipo. Kwa hiyo nimejaribu kukimbizana na ile kasi bana, sijaifikia. Wana Yanga endeleeni kuchangia bana, mnaiangusha timu, mnachukua ubingwa alafu mko nyuma. Kwa nini? Simba ndio wanaonekana hapo kidedea. Tuachane na hizo vitu. Tuende katika mambo ya usajili kwa msimu huu. Tetesi za usajili kwa msimu huu zinaonekana onekana vipi? Nikikumbuka katika kumbukumbu zangu, kwa mara ya mwisho kabisa mchezaji mzao ambaye aliweza kuimbwa sana ama aliweza kuwa jicho kwa kila timu katika ligi yetu, nakumbuka alikuwa Bakari Nondo Mwamnyeto kipindi hiko akicheza katika kikosi cha Wagosi wa Kaya cha Coastal Union. Usajili wake ndio ambao ulishika kasi kweli kweli. Nazungumzia kwa hawa wachezaji wetu wazawa. Nikumbushe tu hapo wachezaji wetu wazawa, Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye mchezaji ambaye alionekana kuwa tishio na alikuwa anatamaniwa na timu nyingi sana. Alivyokuja mjini pia nasikia pale kwenye kituo cha Magufuli waliweza kumdaka njiani. Inabidi Bakari Nondo Mwamnyeto tuelezee ulifanya fanya vipi mpaka hizi timu mbili zikakutaka kwa ulazima kiasi kile, lakini pia nini kilifanya wewe upendwe na hizi timu zote mbili? Ili pia ni funzo, nini kinawakwamisha wachezaji wetu wazawa kuweza kufanya vizuri katika madirisha haya ya usajili? Nini kinawafelisha? Tunao wachezaji wengi sana vijana wapo, tunaona uwezo wao. Kwa nini napokuja katika swala la usajili na wao wasiweze kufanya yale mambo ambayo ni makubwa sana kama ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto aliyafanya? Misimu miwili ni misimu mingi sana, wachezaji wetu wa kizawa, mna kitu hapo cha kujifunza. Au mumfuate Bakari Nondo mkamuulize, ankoe ulifanya nini? Captain Beka umeelewa sana. Tuende sasa kwenye tetesi za usajili ambazo zimeshika kasi kweli kweli kwa sasa hivi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, lakini pia kuhusiana na wachezaji ambao wanahusishwa kuja nchini Tanzania kutoka huko nje. Wa kwanza kabisa ni Aziz Ki, moja ya vijana ambao wanaimbwa sana kuja kucheza hapa Tanzania. Tumeshaona wamekaa katika sofa, lakini sio jeupe lile ambalo mmelizoea, ni sofa la kule Burkina Faso. Mambo ni moto kweli kweli. Unaweza kujiuliza, je, pale nini ambacho kiliendelea? Nini ambacho kilifanyika pale? Njoo tayari baada ya chakula akasaini, au ilikuwa ni story tu mbili tatu, lakini mwamba amechomoa? Ndio kitu ambacho watu wengi wanatamani kukifahamu. Kitu ambacho nasisitiza, wachezaji wazawa, muwe makini na nyinyi, mtuitoe kimasomaso. Sio Tanzania tu, hata mwende nje kama ambavyo wengine wanakuja nchini kwetu. Aziz Ki ndio miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa sana kujiunga na kuja hapa nchini Tanzania. Nikusomee tu profile yake kijana huyu. Jina lake kamili anaitwa StephenAzizki. Amezaliwa Machi 3 mwaka 1996, ana umri wa miaka 26 mpaka kufikia sasa hivi. Sehemu ambayo amezaliwa inaitwa Abidjan, Ivory Coast. Abidjan, Ivory Coast. Ana urefu wa futi 5 na inchi 11. Nafasi anayochezea uwanjani ni midfielder. Kwa hiyo kama akija pale Jangwani msimu unaokuja, itakuwa hatari sana. Timu ambazo ameshawahi kupita na Aziz Ki ambazo ameshawahi kuzichezea, ameshawahi kucheza timu inayoitwa Omonia, akiweza kucheza michezo 13 hakufunga goli lolote. 2018 mpaka 2019 amecheza timu inayoitwa Nea Salamina akiwa amecheza michezo 6 akiwa hajafunga goli la aina yoyote.
Mchezaji mwingine pia ambaye anatazamwa sana kuja kujiunga na moja ya vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania. Mchezaji mwingine anaitwa Lazarus Kambole. Kama ukiwa mpenda soka, ukiwa mfuatiliaji soka, na imani itakuwa jina sio ngeni katika masikio yako. Lazarus Kambole bana ana rekodi ambayo aliiweka. Ndiye mchezaji ambaye aliweza kufunga hat-trick katika michezo ya michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League akiwa na timu ya Zesco United ya kule Zambia, ambapo alifunga hat-trick hiyo, na hat-trick ilikuwa dhidi ya mchezo wa Mbabane Swallows ndani ya dakika 5 tu. Unaweza kufikiria ni mchezaji wa aina gani? Lazarus Kambole amezaliwa mwaka 1994, mpaka kufikia hivi sasa ana miaka 28. Amezaliwa Januari 20, ana miaka 28. Wapo vijana wengi sana ambao wanaweza wakacheza katika hii nafasi. Wazawa, nawaambia tena, kwa nini Lazarus Kambole? Nyie wazawa mna nini ambacho kinawakwamisha watu wanatoka kwenda nje kutafuta watu kama hawa? Kwa kuangalia miaka 28 unaweza ukasema wewe mwenyewe ni mtu wa aina gani? Timu ambayo anaichezea kwa sasa hivi Lazarus Kambole ni Kaizer Chiefs, anatumia jezi nambari 7 kama Cristiano Ronaldo, hatari sana. Lakini mchezaji mwingine pia ambaye anatajwa sana kuja nchini Tanzania kwa hawa vigogo wawili wa nchini Tanzania ni Moses Phiri. Nadhani itakuwa sio jina ngeni kwa wapenzi wengi wa soka. Moses Phiri amezaliwa mwezi wa 6 tarehe 3 mwaka 1993 pale Zambia. Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 29. Unaweza ukaona yule Aziz Ki ana miaka 26, Kambole ana miaka 28, huyu Moses Phiri ana miaka 29, lakini bado watu wanaona kwa soka letu ni kama vile ataenda kutufaa. Ana urefu wa futi 5 na inchi 7. Nafasi ambayo anacheza ni forward, kwa maana ya mtu wa kutupia magoli pale mbele. Timu ambayo anahusishwa nayo kujiunga hapa Tanzania ni timu ya Simba Sports Club. Unaweza kuona kwa misimu ambayo imepita shida ya Simba ilikuwa wapi, wanaonekana wanaenda kutia nguvu kwa upande huo. Mambo kama hayo bana. Naendelea kwa kukumbusha tena wachezaji wetu wazawa, nini kinawakwamisha? Nini kinawafelisha kinapofika wakati wa usajili kama hivi? Nyinyi ndio ambao muwe mnatutoa sisi kimasomaso, tuwatoe wachezaji wengi sana kwenda nje. Nimewaambia kama nawakumbusha tena, muende mkamfate Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto awaeleze nini alifanya, nini alitumia mpaka vigogo wakamtaka. Kumbuke ni mchezaji mzawa. Misimu miwili imepita, hakuna mchezaji mzawa ambaye amekwenda kuvunja rekodi ambayo ameweka. Unaweza kuona ni kipindi kirefu sana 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 sana. Lakini kubwa zaidi ambalo niko nalo ni kuhusiana na shindano la Nani Zaidi, kama ambavyo mwanzo nimekutajia. Mashabiki wa Yanga mnaniangusha bana. Au Asha unasemaje? Mashabiki wa Yanga mnaiangusha timu yenu. Mpaka sasa hivi Yanga imeshachanga kiasi cha pesa chenye thamani ya milioni 49, huku Simba wao wakiwa mbali kule mawinguni wakiwa wamechanga kiasi cha pesa chenye thamani ya shilingi milioni 102. Hizo ndo baadhi ya tetesi ambazo zinashika kasi kweli kweli sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia wapenzi wa soka wanatamani kujua zinaendelea endelea vipi. Zipo ambazo zimefika mpaka 90%, zipo ambazo ndo zinaendelea. Tunafahamu mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi huu majina ya wachezaji ambao wataenda kutumikia vikosi vile vinavyocheza michezo ya kimataifa iwe tayari. Ndio maana unaona juzi ya kurudisha fomu akurudisha fomu alikuwa wapi? Anasaka kule, anasaka wachezaji. Mpaka kufikia hapo mwana michezo, nikwambie tu sina la ziada. Ulikuwa na mimi Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga. Nikwambie tu tunapewa nguvu kubwa sana na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchi yote hii ya Tanzania. Unapotaka mlinzi basi wasiliana na kampuni ya K4S Security. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka nchini China kuja Tanzania. Kama una mzigo wako unataka usafirishe bana, mimi mna mzigo wangu, ndugu yangu kule China anataka kunisafirishia kuja Tanzania, juu ya safirishe vipi? Wasiliana na Mapembe Lokago. Lakini pia tunao Josen Trader, wauzaji wa vifaa vya ujenzi bora na imara. So unanunua msumari unaenda kugonga siku mbili, msumari unavunjika. Unachukua msumeno, unaenda kukata mbao siku mbili, msumeno unaachia.
Josen Trader wana mambo hayo, wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha Buguruni Chama. Lakini pia tunao watu wa Vunja Bei, wanatupa nguvu kubwa sana. Vunja Bei ni kampuni inayouza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, lakini pia wanazo jezi za Tanzania Prison, lakini pia wanazo jezi za Police Tanzania. Ukitaka kupendeza kwa namna hiyo, ukienda uwanjani pale usikae kinyonge nyonge, nenda pale kwa Vunja Bei. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali. Asha mwenyewe anaelewa na viatu vikali kweli kweli. Ukitaka viatu vizuri basi nenda kwa Robi Sportswear, ni wauzaji wa viatu vikali sana. Nao pia GF Trucks. GF Truck majina hayo. Kila lazima umelamba angalau sukari sukari. Tunao pia GF Truck, wauzaji hawa wa mitambo ya aina ya XCMG, lakini pia maroli aina ya 4 wanapatikana pale njia ya kwenda airport. Wasiliana nao kwa ajili ya kupata mitambo ya aina hiyo. Mpaka kufikia hapo niseme sina la ziada mna mchezo. Asante na mpaka wakati mwingine tena. Endelea kuwa na MpenjaTV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.